Wanigeria wamemweka Diamond mtukati, wanasema anamuiga Rema kila kitu mpaka mapozi ya picha. Sasa baada ya msanii Diamond Platnumz kushare post zile picha zake kwenye ukurasa wa Instagram, actually zimeenda viral sana. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na mapozi ambayo amepiga msanii Diamond Platnumz. Sasa nimepitia baadhi ya blogs na majarida mbalimbali ya Wanigeria, I say wamemsema vibaya sana msanii wetu. Yaani mimi binafsi nimejisikia vibaya, yaani nimejisikia vibaya big time. Sasa kuna hii post nimekutana nayo hapa, wameshare na nimesoma comment, kiukweli zinasikitisha, zinasikitisha. Kuna huyu mwingine anasema he want to be Rema by all means. Damn, yani kwamba Diamond anataka kuwa Rema kwa namna yoyote ile. Sasa inakuwaje jamani? Karema katoto kajuzi tu hapa jamani. Mwingine anasema very tight princess setting. Bro, bro, what is this man? Huyu mwingine anasema tata. Sasa huyu ndo amenikera zaidi, yaani huyu amenipa ghadhabu kubwa sana. Anasema kwamba I thought it was Ayra Starr. What? I thought it was Ayra Starr. Mwingine anasema he dey cop songs, he don't still cop style and pose. Ah, hizi nikisoma hizi comment kiukweli zinazidi kunipa ghadhabu, yani zinazidi kunikasirisha kuona ni namna gani Wanigeria wametukalia kooni. Sasa natangaza vita na Wanigeria. Nyie si mashemeji zetu, si mnajua kabisa tumeoa dada yenu. Sasa mmemsema vibaya Simba la Masimba Dangote. Ah, sasa sijui nisemeje, lakini nimetangaza vita na nyie kokote nitakapokutana na Wanigeria. Nilikuwa nawapenda sana nyie, ni mashabiki zangu ambao mimi nawakubali. Sasa mmeyakanyaga. Mnaanzaje kumsema Simba la Masimba Dangote kiasi hichi eh? Mna jeuri ya kumsema Simba la Masimba Dangote? Anawapa hit song kila siku mnacheza maikweji vipi? Si nyie ndo mlikuwa mnatamba mpaka tunawapa followers tunawapa viewers mkicheza challenge yetu ya ikwe ikweji. Inakuwaje leo mnamsema Simba la Masimba Dangote? Nasemaje? Kitaumana.